إنما الأعمال بالنيات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده. ونشهد أن نبينا وعظيمنا وقائدنا مولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعصهما فلا يضر إلا نفسه، وسيجزي الله شاكرين. أما بعد، إخواني، فإني أوصيكم كما أوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول رب العزة والجلال في محكم تنزيله: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, mtume wetu, mwalimu wetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlu zake na masahaba zake na wale wote walimfuata kwa mwenendo mzuri. Ndugu zangu, na kuhusieni nami nikihusia nafsi yangu yenye madhaifu makubwa na mapungufu makubwa, tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hii dunia, ndugu yangu, au katika imani, huna fahari yoyote kama maisha yako unaishi ukiwa unapingana na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kuhisabu nafsi yako, mimi ninaizungumza ni ihisabu nafsi yangu, na wewe unisikiliza, ihisabu nafsi yako. Muhasabatu nafsi, kuihesabu nafsi, ndugu zangu, ni maisha yatoka Muislamu anapobaleghe mpaka anakufa. Ni maisha ya kudumu katika imani. Yaani kila ukiamka, ukifanya biashara, ukenda kwenye vikao, ukenda wapi, unapata muda wa kuhesabu nafsi yako. Wale ambao wataamua kuishi maisha haihesabu nafsi yake akaijiuliza, haihesabu nafsi yake akaiambia hapa hapafai, unanipeleka wapi? Hawa watu wataishi maisha ya hasara hapa duniani, wataishi na hasara, na wakiondoka wanaondoka na hasara, na kaburini wataishi na hasara, ni tabu mpaka wanafufuliwa. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ndani ya Qur'ani tukufu, ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin wattaqullah Inna Allaha khabirun bima ta'malun. Tumekuwa tukisema Allah anaposema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, Allah anazungumza na vipenzi vyake ambao wanamjua Allah kuwa yupo, ambao wanajua Allah ndiye anastahili kuabudiwa, ambaye anajua Allah ndiye anastahili kutiiwa. Allah anazungumza na viumbe ambavyo akiviambia vinaelewa kwa sababu vimekwisha muamini. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullah, muogopeni Allah, muishi maisha ya kumuogopa Allah. Popote utakapokuwa muogope Allah, ujue Allah anakuona na iko siku atakushika. Kisha akasema waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, nafsi iwe na tabia ya kutazama imetanguliza nini kesho kwa Mwenyezi Mungu. Waltanzur nafsi, nafsi ikae itazame. Huko kutazama sio kwa macho, ni kutazama kwa kutumia akili, kupata muda wa kujiuliza, wewe una umri gani mpaka Allah anakuweka huyu kamchukua ana umri gani? Kwa nini kamchukua huyu bado anakuacha wewe? Waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, nafsi itazame kesho imetanguliza nini, upate muda wa kujiuliza, hapa ninapoishi nikifa leo hii nitakwenda kupata nini kwa Mungu? Lazima upate muda, iwe ni ajenda ya maisha yako. Hata ukitaka kulala ujiulize, hivi ninavyolala nikiamka asubuhi nimekufa, mbele ya Allah mimi naweza kupata nini? Waltanzuru nafsu ma qaddamat lighad, nafsi itazame mwaka uliopita imefanya nini, mwaka ujao huu akiwafikiwa utafanya nini? Leo ndani ya siku 10 mwaka wa Kiislamu wa 1446 utakuwa umekwisha, mwaka umekwisha, zimebaki siku 10 au 9. Mimi na wewe tunatakiwa tupate nafasi tujiulize, tumefanya nini kwa ajili ya akhira yetu? Mwaka umekwisha, siku 360. Umefanya nini kwa ajili ya akhira yako? Una nia gani ya kufanya nini kwa ajili ya akhira yako? Waltanzuru nafsu ma qaddamat lighad. Wakati unashughulika na habari za dunia, tazama akhira nako umewekeza nini? Wattaqullah, na muogope Allah. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Allah anazo habari ya yote mnayoyafanya wanadamu, hana hata moja litakalopita pembeni ya Allah. Ndugu yangu, halipo. Aya hii iliposhuka ilileta kizaazaa kikubwa, masahaba walipata tabu sana. Ya Rasulullah, tuitazame nafsi zetu, tunazitazamaje? Hamfikiri kwa yale mnayoyatenda? Tunafikiri. Hamleti kumbukumbu, jana ulifanya nini? Mnaleta. Kwa nini hamtaki kuleta kumbukumbu kuwa kesho kutakuwa kuna nini mbele ya Allah? Akasema Mtume sallam, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu amalakum qabla an tuzanu, mwe mnazihisabu nafsi zenu kabla Allah hajazihisabu. Hizi nafsi zitarudi kwa Allah, Allah atakwenda kuzihisabu. We mwenyewe jipigie hesabu, unaishi maisha, unaishi ni maisha ya Kiislamu. Jiulize, wewe ni Muislamu, na haya maisha ulionayo ambayo ni siri yako wewe kwa nafsi yako ya dhahiri na ya siri, wewe ndo unajua wewe ni Muislamu. Nafsi itazame. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum, yapimeni matendo yenu mnaishi nayo ni matendo ya Kiislamu, kabla an tuzanu, kabla Allah hajayapima. Ukiwa na tabia hiyo ya kuhesabu matendo yako na kuyapima na kupata muda wa kuumiza akili yako, haya maisha ninayoishi mimi kweli mimi ni Muislamu? Leo nikifa naweza nikapata fahari mbele ya Allah ya kusema mimi ni Muislamu? Yakiwa hivyo, sema alhamdulillah, na ng'ang'ana kushika hayo hayo yanakuambia wewe ni Muislamu. Na yakiwa kinyume na hayo, sema astaghfirullah, ya Allah, mimi narudi. Using'ang'anie. Unaambiwa kila siku hutaki kubadilika.
Almaut yati baghta, kifo kinakuja ghafla. Sisi tuna mazoea, tumeyazoea mazoea ya mtu kalazwa, anaumwa, amezidiwa, sasa kapelekwa ICU, hamtambui anaingia na anayetoka. Tunawazoea hayo. Kwa sasa fulani bana, wakati wote inaweza kuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Toka jana yuko ICU, hali yake sio nzuri. ICU sio kufa, kufa ni muda, lakini tumezoea hivyo. Mazoea mengine ni mtu akifa, kulikuwa kuna nini jana, nilikuwa na kumetokea nini? Ni kweli, ndio maumbile yetu hayo, tuna tabia hiyo. Lakini nataka kusema sisi tunatembea na vifo, tunatembea hatujui muda wetu wa kutoka katika hii ardhi. Ndio maana aya hii, huo umetayarisha mzigo wako wa kuondoka nao wakati wowote, mauti yakikukuta pahala popote, huo uko tayari. Usingoje utazeeka, usingoje tu utaumwa, amna. Kwa nafsi ikiamka asubuhi inatazama imetanguliza nini mbele ya Allah. Ukitaka kulala unatazama, ya Allah, mimi ninalala. Nalalaje? Mimi ni Muislamu, nikifa naamka asubuhi watu wananizika, mimi ni Muislamu. Jambo hili wanazuoni wamelizungumza kwa ukali sana. Wakasema yatosha kuwa mtu ni mjinga ambaye haikai na nafsi yake akaiuliza haya ninayofanya mimi yatasaidia. Yatosha kuwa mtu ni mjinga. Na ndugu zangu, definition ya ujinga, mjinga hawezi kuingia katika pepo. Pepo itaingiwa na watu wenye akili timamu, ndio wataingia. Mjinga hawezi kupata pepo, wallahi hawezi kupata pepo. Kwa unafanya, ukiulizwa unasema najifanyia tu. Unajifanyia. Wewe umeletwa hapa kwa malengo maalum. Mungu hakuleta kwa bahati mbaya, atakuuliza. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu aliulizwa, Ali, hebu tuambie takwa ni nini? Kwa sababu Qur'ani inahimiza takwa, takwa, takwa ni nini? Alitaja maneno matatu. Ya kwanza, al-khawf min al-jalil, kumuogopa Allah. Kuishi unamuogopa Allah. Allah kunako maisha yako hana likizo, yuko na wewe wakati wote. Ishi unamuogopa Allah. Kasema jambo la pili, wal amalu bitanzil, lazima uishi maisha ya kutekeleza Allah anayoyataka. Wal amalu bitanzili, uishi Qur'ani inavyotaka, yale yaliyoteremshwa kwa mtume ndio yao maisha yako, hakuna zaidi ya hivyo. Kisha jambo la tatu akasema wal istidadi liyaumi rahil, huo umeshajiandaa siku yako ya kuondoka. Istidadi liyaumi rahil. Sisi tumekuwa katika nyumba, unafungua kwenye sanduku unakuta sanda. Mambo wewe ina na sanda yangu nimeweka. Lakini wangapi hapa tuna sanda? Tena tulivyo watu wa ajabu, unaweza kumkumbusha mtu kitu hicho akakutolea macho, shehe, shehe unataka kuniletea uchuro? Ninunue sanda tena shehe? Hata siku zangu bado. Uchuro gani? Sanda ina uchuro gani ikiwa ndani kwako? Wewe unajua utafia wapi? Unajua utakufa na hali gani? Watu wanafikia mtu kwa sababu hatuna istidadi, anakufa hata sanda inakuwa ni ya kutafutwa. Hayo sio maisha ya imani bana. Wal istidadi liyaumi rahil, ujiandae siku ya kuondoka, uwe na matendo yako mazuri ambayo umeyashika kila saa unayatazama, unasema hili na hili na hili siachi. Kama sivyo basi al-amalu bitanzil, Qur'ani kisha sema unainua mikono, hakuna maelezo mengine. Ndio imani ya Muislamu hiyo, hakuna maelezo kwenye Qur'an. Wal istidadi liyaumi rahil, na ujiandae siku ya kuondoka. Allah kwenye aya hii, waltanzuru nafsu ma qaddamat lighad, ni kuishughulisha nafsi kutekeleza yale ambayo Mungu anayataka. Kwa hiyo Mtume sallam akasema katika hadithi, yati ala nasu zamani, zitakuja zama kwa watu. Amekaa na maswahaba hivi anawaambia zitakuja zama kwa watu. Maana yake sio nyinyi maswahaba nakuambieni, kuna watu wanakuja huko, wanakuja himmatuhum butunuhum, umuhimu wao mkubwa itakuwa ni kula. Hilo ndo jambo kubwa kwake.
Na hatojali anakula halali wala haram, hatojali. La yubalu almu'min amma jamaa. Muislamu hawezi kujali hii pesa ninaipata ni halali, muda wa kujiuliza hana. Na ukimgusia tunakuwa shehe, sio msikitini hapa shehe. Shehe ni biashara, sio msikitini. Tena kutolea jicho shehe, biashara sio msikitini hapa. Kwa lazima tupate hela. Shehe, unadhani bila kufuata utapata nini? Lakini wewe unaiba kwenye mzani. Shehe, nifanyeje? Watu wote hapa tunaiba kwenye mizani. Yaani unakuwa mjinga. Watu wote wanazini na wewe unazini. Watu wote wanakunywa pombe na wewe unakunywa pombe. Watu wote hawasali na wewe hausali. Jinga wewe. Ujinga wa aina hiyo lazima ukupeleke motoni. Huwezi kupita. Huwezi kupita. Lazima utazame nafsi yako inatanguliza nini. Kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu katika haya maneno alisema maneno mazito sana. Na haya maneno ya pili ni maneno ya Mtume wetu Muhammad. Yaati ala nas zamani himatuhum butunuhum. Umuhimu wao ni kula. Maana ya hadithi hii hapa mwanzoni ni kweli tunataka kula kabisa, hatuwezi ishi bila kula, lakini lengo letu sisi la maisha sio kula. Hatuwezi kuishi bila kula, lakini hatukuumbwa kwa ajili ya kula. Tumeumbwa kwa ajili ya ibada. Ni bora unywe fundu la maji ulale, lakini hakuna anayesema huyu mimi na yeye Allah tuhukumie. Bora uwe hivyo. Sasa zitakuja zama Muislamu hatojali anachokusanya. Hichi unachokusanya kwenye njia haramu unakwenda nacho kaburini, hakikuachi. Dhulma unakwenda nayo. Kama unavyokwenda na mazuri ndivyo utakavyokwenda na dhulma. Kisha akasema washarafuhum mataahum. Kitu cha pili Mtume akasema, na hao watu wanaokuja heshima yao itakuwa ni kile mtu alichomiliki. Wallahi, maneno ya sawa sawa, maneno ya sawa sawa. Kama huna maisha mazuri yanayoheshimika, wewe huna thamani mbele ya Waislamu wenzako, huna thamani. Lazima una gari, ndio. Lazima una nyumba nzuri, ndio. Mke mzuri, ndio. Shamba zuri, ndio. Sasa bwana fulani huyo. Sio dini, sio dini, uwe na maisha mazuri. Watu wa zama hizo wataheshimiana kutokana na vile wanavyomiliki. Sikiliza mwisho wa hadithi hii. Kisha akasema wadinuhum dananirahum wa dirhamahum, na dini yao watu wa zama hizo wanazokuja itakuwa ni pesa. Yani kunako pesa usimwambie habari ya dini, yeye anataka pesa. Mwambie shekhe, mbona unachukua riba ndugu yangu? Shekhe, tutaishije? Tutaishije bila riba shekhe? Maisha yako wapi? Sawa, haina shida. Shekhe, mbona nasikia hili jambo umesema ni uongo? Shekhe, biashara bila kusema uongo utapata nini? Ndio maisha yetu hayo shekhe. Shekhe, unashangaa wewe hujui. Kweli najua, lakini unadhani hili pato unalokusanya kwenye njia ya haramu mbele ya Allah, waltanzuru nafsu ma qaddamat lighad, utakwenda kusema nini mbele ya Allah? Sawa, utakusanya, alafu baada ya kukusanya, nataka niwe na gari, haya kushapata gari. Nataka na nyumba, haya kushapata nyumba. Hal matau alhayati dunya ila qalil, starehe ya dunia ni kidogo tu. Lazima uhesabu nafsi yako, uiziwie isiingie kwa yale yasiyofaa. Kisha Mtume sallam akasema neno la mwisho, wa dinuhum wa qiblatuhum nisauhum, na mwelekeo wa hao wanaokuja itakuwa ni wake zao. Mimi namfahamu mtu, siwezi kumtaja hapa kiitifaki, mke wake ni mlevi, na alishamwambia usiponiletea bia hapa naenda kunywa bana, nitacheza na mziki. Anaambia usiponiletea bia hapa nyumbani nitakwenda kunywea baa na nitakatika huko. Wallahi wa billahi wa tallahi, baba yako amekufa, umesahau. Mama yako amekufa, umesahau. Hata mke huyo atakufa. Unakwenda motoni, mtu unaosali unajiona hivi unakwenda motoni. Sheikh, mimi nifanyeje? Tuna watoto watano Sheikh, tutafanya hivi itakuwaje? Ndio maana mimi nikisemaga mjinga, wanasema sheikh akiwa kwenye mimbari anatukana.
Naambia sasa shekhe, ina maana hujapata suluhisho? Shehe, mimi nikifikiria wanangu, naona tumwachie Mungu tu. Wallahi tumwachie Mungu. Ndio ya kumwachia Mungu hayo. Yaani wewe unanunua bia unaleta nyumbani, mkeo anakunywa na usiku unamuingilia amelewa. Shenzi wewe, pumbavu, mjinga. Wa nini unakaa naye sasa huyu? Wa nini? Akusaidie nini? Kesho utakuwa kaburini, tuambie Mungu wako nini? Uionee huruma nafsi yako. Unapenda nini wewe? Unampenda shetani? Unampenda shetani? Mwana akasema tazama nafsi yako, umetanguliza nini mbele ya Mungu? Mtume anasema mtu akifa anashindikizwa na vitu hivi vitatu. Atashindikizwa na watu wake, atashindikizwa na mali yake, atashindikizwa na matendo yake. Tushayyi'u maitu thalath, almayitu thalath, ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Mtu akifa anashindikizwa na vitu vitatu: matendo yake, watu wake na mali yake. Fayarji ithnain, vitu viwili vinarudi. Ahluhu wa maluhu yarji, mali na watu wako wanarudi. Watoto watakuingiza kaburini, kina kaka, kina shemegi, harakati na nini. Baada ya hapo wanafukia, wanapanda magari na gari yako inapandwa inarudi. Umebaki kule, ulikuwa na matendo ya ovyo ovyo, ulikuwa huna muda wa kuhesabu nafsi yako. Unakwenda kujuta majuto ambayo chote ulichokitafuta umetafuta kwa ajili ya dunia. Uislamu haukatai kutafuta dunia, lakini Uislamu umeweka mipaka. Tafuta dunia katika njia ambayo Allah anakuridhia. Hii dunia ni mwanamke mzuri, huna mahari ya kumuoa wewe. Dunia daru man la dara laha wa fihi yajma man la aqla lahu. Hii dunia ni nyumba yasiyekuwa na nyumba akhera, ndiye anakusanya kila kitu, uchafu, kila kitu. Wa fihi, katika hii dunia, yajma man la aqla lahu, anakusanya dunia bila kukusanya akhera. Mwehu asiyekuwa na akili, man la aqla lahu. Kwa sababu kila siku tunapelekana, iko siku yangu, iko siku yako. Unakusanya kwa ajili ya dunia, uipeleke wapi? Tunasema walitanzuru nafsu ma qaddamat lighad, nafsi itazame imekusanya nini kwa ajili ya kesho. Hakuna atakayekusanya kwa niaba yako, na usijifanye huna akili uelewe, unaelewa, na siri yako inajua unafanya nini, inajua. Lakini endelea, endelea, utakuja kuona Allah atafanya nini. Wal asri innal insana lafi khusr alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum min ayati wa dhikril hakim. Ya'murukum Allahu ma amarakum Allahu min ta'ati fa'ati'uhu wa yanhaakum ma nahakum ma'siyatihi fala ta'suhu. Warju li wa lakum 'inda Allahi min thawabi wastaghfiruhu 'anni wa 'ankum wa jami'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'ala zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashhadu annahu balagha risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Sallallahu alayhi wa ala alihi at-tahirin wa ashabihi tayyibin wa man sara ala nahjihi wa iqtada bi hadihi wa da'a bi da'watihi wa tasanna bi sunnatihi ila yawmi din. Amma ba'd, fa ya ibadullah, fa inni usikum kama usi nafsi awwalan bi taqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Yaqulu Rabbul Izza wal Jalal, man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Atakayepuuza Qur'ani, akapuuza maneno yangu, fa inna lahu ma'ishatan danka, atakuwa na maisha ya tabu sana kaburini, atakuwa na maisha ya shida sana kaburini.
Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma, lakini siku ya kiyama tutamfufua akiwa ni kipofu. Hebu simama kwenye aya hii, alafu mtazame maisha anaishi kipofu hapa duniani, namna anavyoishi maisha yake, alafu upime siku hiyo watu watafufuliwa, wewe utakuwa ni kipofu, huna wa kukupa fimbo kuwa tunakwenda huku. Wanahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma qad kuntu basira. E Mola wangu, mbona nimefua kipofu? Wa qad kuntu basira. Qad ikiingia kwenye fi'lul madhi li tahqiqi, kwa hakika nilikuwa ninaona na macho yangu, mbona leo mimi ni kipofu? Qala, Mungu atamwambia kadhalika atatuka ayatuna, tumefanya hivi kwa sababu yalikujia maneno yetu, fanasitaha, ukayakataa. Hii nasia ya hapa wanazuoni wa tafsiri wanasema sio ukasahau, no, takuwa sio tafsiri. Fanasitaha, ukayakataa. Yani unapoambiwa itazame nafsi yako, kesho imetangulia nini, ukitoka hapa unaendelea na yale yale ambayo unajua nafsi yako hayawezi kukusaidia. Fanasitaha, ukakataa. Mimi sitaki kubadilika, mimi na dunia, dunia na mimi. Wakadhalika liyawma tunsa, ndivyo hivyo macho yako leo yameachwa ardhini, unakwenda kuingia motoni ukiwa ni kipofu. Ndugu zangu, faida ya maneno ya Allah ni kutubadilisha. Allah ni mwingi wa huruma, anapokea yale yanatubadilisha. Tukubali kubadilika. Hii dunia si yetu, na kila mmoja wetu katika maisha yake haya awe amefunga kamzigo kake kakuondoka nako. Wallahi billahi, wallahi billahi, ndugu yetu Taufiki huyu, situmamkana asubuhi salama mzima, nakapita pale msikitini, kakaa pale asubiri pikipiki, pikipiki ikaja akapanda, anampeleka kazini. Kufika kazini kazimika, katusalimia pale, na alikuwa hawezi kumpita mtu. Shamani vipi salama, salama, akaka vipi salama salama. Wallahi hatujui, sijui kama anakwenda ofisini kwake anakwenda kufa, na yeye mwenyewe alikuwa hajui, maana kaanguka ndiye kazimika hivyo. Sasa huu si wetu, si ndugu yetu, si rafiki yetu. Hatuna haja ya kujifunza, hatuna haja ya kubadilika, hatuna haja ya kujiona tukaweka clean. Faida ya Qur'ani ni nini? Faida ya Qur'ani ni kumbadilisha mtu. Kama Qur'ani ikisema yale ambayo yanakuhusu ni mabaya, ukashinda kubadilika, wewe ni mjinga, ni mjinga. Kwa nini usibadiliki? Hii dunia utafanya nini? Dunia ni mwanamke mzuri asiyekuwa na mahari, huwezi kumuoa, utaipenda shi unaondoka. Tumuogope Mungu ndugu zangu, tumuogope Mungu. Alqabru rawdatu min riyadhil janna au hufratu min hufari niran, takhtaru ma tasha. Kaburi ni viwanja katika viwanja vya pepo, wala kaburi halitishi. Na kaburi ni shimo katika mashimo ya moto. Amua wewe unataka nini? Unataka kaburi lako liwe nini? Una haki ya kuchagua wewe kwa kutumia akili yako ukafikiri vizuri, ndio unatakiwa uchague kaburi lako liwe shimo katika mashimo ya moto au viwe viwanja katika viwanja vya pepo. Maana yote mawili yanawezekana, yote mawili yanawezekana. Sasa mimi nina khiari, wewe una khiari. Wako baadhi ya washenzi wajinga anakuambia shehe, labda Mungu amenipangia shehe, huwezi kujua. Kakupangia watu wanaingia kusali, wewe usali. Huyu Mungu mipango yake inakuwaje? Yaani wewe tunapangiwa usisali tu, wenzako waswali, eti Mungu akupangia wewe na Mungu gani? Tubadilike ndugu zangu, tunakwenda akhera. Tubadilike. Sisi tutapita tu hapa, hatuna njia zaidi ya hiyo. Tubadilike. Usiende ukafufuliwa kipofu kwa sababu ya kuambiwa ubadilike, hautaki. Itazame nafsi yako inatanguliza nini kwa Mungu. Hii dunia hii huiwezi. Wasallu ala nabiyikum alkarim. Faqad amarakum Allah ta'ala haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون، وعلى جميع أصحاب رسول الله من المهاجرين والأنصار رضوان الله تعالى أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء أعداء الدين. اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا، واهدنا سبل السلام، ونجنا من الظلمات إلى النور يا الله. اللهم لك الحمد والشكر ولك المن والفضل، أنت ربنا حقا، نحن بيدك رقا. نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة ونجاة من النار يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك قلت قولك الحق مبين، ادعوني أستجب لكم. ها نحن ندعوك أمرتنا فاستجب لنا كما أمرتنا إنك على كل شيء قدير. اللهم لا يحتاج إلى بيان وتفسير، حاجاتنا إليك كثير، حاجاتنا إليك كثير، وأنت عالم بها بصير. فاقضي حوائجنا رب العالمين، فاقضي حوائجنا رب العالمين، فاقضي حوائجنا رب العالمين، حج المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى سيدنا محمد وعلى آل محمد عدد خلقه ورضا نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك. فسبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.